Kocha, mambo vipi?
Ase shwari shwari.
Safi. Chisichili ni umekuwa Chisichili wa moto.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Ndio.
Naona tangu mwanze kuingia hapa uwanjani hapa Kulwa Ndondo Cup mpaka mmefika robo fainali na sasa hivi mmefika nusu.
Ndio.
Changamoto ipi ambayo ilikuwepo hapa?
Changamoto ni nyingi, lakini sana sana mimi ninavyoona labda marefa tu.
Ndio. Ndio.
Bado sisi tunalia na marefa.
Ndio.
Lakini changamoto za uwanjani ni sisi na benchi langu, si ndio?
Ndio.
Lakini ni kati hapa kidogo, lakini tunavumilia. Tunajua wote binadamu tuna makosa ya kibinadamu.
Ni kweli.
Tunavumilia, tunaenda hivyo hivyo, lakini wajitahidi.
Sawa, refari naye mnajua refari lazima atakosea na makosa madogo madogo alivyokuwepo, na Radio Mlangwa naye ilikuwepo hapa ikaona mambo yaliyokuwepo mpaka sasa, na mkaenda penati dakika 45 penati, na mpaka sasa hivi tena ndio mkaenda tena dakika 45 ikawa bila bila, na kipindi cha pili bila bila, mkaenda kwenye mambo ya penati na wenzenu mkakosa penati mbili. Nashukuru na nyie mkakawa mmekosa penati moja. Kwa ushindi wa huu wa leo mnajisikiaje?
Najisikia furaha, lakini Sasa nitaenda kuongea na wachezaji wangu.
Ndio.
Tumeruhusu goli dakika za mwisho sana.
Ndio.
Kwa kama dakika za nyongeza imebaki moja, tumeruhusu, wameruhusu concentration, tumeruhusu goli pale, si ndio? Lakini tunaenda kujipanga. Changamoto ni nyingi na kila mashindano yakizidi kwenda na yani changamoto zinakuwa zinaongezeka.
Basi
mimi nitaenda kujipanga, nusu finali hiyo, inshallah finali tutacheza.
Basi asante, karibu Radio Mlangwa.
Amina.